Mheshimiwa Waziri, baada ya kukamilisha kurejea mawasiliano ya barabara kote nchini, kazi ya upembuzi yakinifu ya maeneo yaliyoathirika na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya ilianza mara moja kwa kutumia wataalamu wa wakala wa barabara, na huku serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ikitafuta fedha za kujenga miundombinu ya kudumu inayostahimili mabadiliko ya nchi, yaani climate resilience infrastructure. Nipende kukufahamisha kuwa kwa kutambua umuhimu wa miundombinu thabiti katika kuinua na kuimarisha uchumi wa nchi, Mheshimiwa Rais aliidhinisha jumla ya shilingi bilioni 868.56 zitumike kujenga maeneo yaliyoathirika na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya, na hasa katika mikataba hii ni makalavati makubwa pamoja na madaraja. Mheshimiwa Waziri, nipende kukufahamishwa kuwa leo hapa Dodoma jumla ya mikataba 93 inayohusisha ujenzi wa madaraja na barabara za maingilio na makalavati itasainiwa mbele ya wananchi wote wakiona, ili kuonyesha kazi kubwa inayofanywa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, mwisho napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa kufanikisha kupata fedha hizi za ujenzi wa miradi hii. Wakala wa barabara, ambapo timu nzima ya meneja wa mikoa wako hapa, itasimamia utekelezaji wa miradi hii na kuhakikisha kuwa inazingatia viwango na muda wa utekelezaji wa miradi hii. Mwisho kabisa, nimalizie kwa kutoa wito kwa makandarasi ambao wapo hapa kufanya kazi zao kwa weledi wa hali ya juu ili kukamilisha miradi hii ndani ya muda uliopanga na kwa viwango na gharama tulizokubaliana. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.